Wasichana na vijana, nikianza kutaja utasema bado bado bado, lakini ni hivyo, tulibarikiwa na Mungu ni wa ajabu. Bwana atukuzwe. Huyu Yesu ni wa ajabu zaidi. Mimi ndani ya moyo wangu hata nashindwa niseme nini ama nifanye nini. Na mnajua siku ya leo mimi ninahubiri kama Rahab Ng'ang'a. Mnaona hivyo? Na si I don't copy. Mimi ni Rahab. Hivyo sitaweza kufanya kama Zakari. Mimi ni na huyu Rahab atasema vile Mungu amemwambia, yani atanena mausia yake Bwana. Mimi siko hapa kuleta zangu, mimi niko hapa kwa sababu ya Mungu. Nilipoambiwa nitasimama katika haya madhabahu, nilienda mbele za Mungu, nikamuuliza Jehova, sasa imekuwaje katika local church branch ya town eti ni huyu mama atasimama? Mimi Mungu unanielewa vizuri. Mimi Bwana naomba tu kanisaidie, kanipe ujumbe. Ujumbe ambao Bwana alinipa zilikuja tatu. Nikamwambia Bwana, zimekuwa mingi sana na zote tatu zitachanganya. Sasa Bwana nielekeze kwa moja, hata kama ni siku ya wamama, Baba anisaidie katika jina la Yesu. Mungu alikuwa ameninenea kuhusu Debora. Debora alikuwa mwamuzi. Wana wa Israeli wakafinyiliwa na huyu mtu alikuwa anaitwa komanda, alikuwa anaitwa Sisera. Yaani alikuwa anawafinyilia, anawatesa. Debora naye alikuwa mwamuzi na alikuwa mama. Ikafanya sasa kufanya hukumu ndio hao watu wa Israeli waache kugandamizwa. Lakini walipofanya yale na wakaenda vitani, huyu Sisera akatoroka, akaacha gari yake katika vita, akaanza kuchomoka kwa miguu vile vita ilichacha. Akaenda akakimbilia kwa mama mmoja. Huyo mama hakuwa ameenda vitani, lakini alikuwa anajua Sisera pia naye walifinyilia watu wa Bwana. Sasa akakaa katika mlango ama gate, akamwona Sisera amepotea na miguu. Hiyo iko Judges chapter 4 ama Uamuzi. Akakimbia na miguu. Sasa naye Mungu akampa ufahamu ya kwamba huyu mtu ni kutoroka ametoroka. Yaani kuna kasensi kengine kanakuwaga na wamama. Hakuwa kwa vita, hakukuwa na communication. That time kulikuwa na simu, hakukuwa nazo. Lakini pia alicheki huyu jamaa akajua, bwana wengine wote hawajakuja, huyu ametoka wapi? Kunawezekana huyu kuna jambo. Akakuja mbio, akamwambia, karibu sana Sisera, ninaona umechoka sana. Naye akasema kweli niko na kiu, nipe maji. Mama akamwambia unaona ukiingia katika hii nyumba yangu wewe uko safe. Na unajua hiyo siku ndio alikuwa anapeana. Unajua ilikuwa mwisho wake na hakuwa anajua. Sensi ya mama ni Mungu tu. Huyu Sisera akaingia kwa yule mama. Yaani ni adui yako, amekimbia, umeishi kutamani tu umshike. Ama umeishi tu kutamani huyu mtu atakuondokea lini. Sasa amekuja yeye mwenyewe amejipeana. Akasema eti ako na kiu apewe maji. Mama akamwambia, ukiingia ndani ya hii nyumba mimi nitakufunika ulale vizuri utulie, maana ninajua vita ilikuwa kali sana. Hakumpea maji, alimpea nini? Wa mama. Yule mama alipea Sisera nini? Alimpea maziwa. Sema maziwa. Mzee kukunywa maziwa, usingizi ukakuja mzito. Na unajua ni komanda, hajui kutembea miguu. Lakini vita ilichacha, akaacha gari yake akatembea miguu. Akakimbia mbio. Sasa vile alikimbia mbio, akachoka, na si mtu amezoea kuchoka. Hivyo akalala for vile alikuja akalala. Akapewa maziwa akalala vizuri, akafunikwa na yule mama. Yule mama ndiye aliyechukua sasa hii kitu inaitwa kiti kikubwa, akamtungilia kwa masikio yake, ikatokea hii side nyingine, huyo mtu akakufa. Sasa akatangaza kwa Waisraeli, yule adui wetu mwenye kufinyilia Israeli sasa alikufia kwa mikono ya nani? Ya mama. Sisera alikufia kwa mikono ya mama, na alikuwa amekimbia jeshi kubwa, alikuwa ameshindikana, alikuwa anatafutwa na mpaka na Debora ndio waweze kumuua, maana alikuwa adui ya Waisraeli, lakini aliweza kukimbia. Mama kuna Hekima anakuwaga nayo, na si hekima ya kuangamiza, lakini akiona adui anataka kuingia katika nyumba, kuna vile mama anakuwa na sensi ya juu sana na kuangamiza adui. Sisi hatutaangamiza waume zetu, sisi hatutamuua kama yule mama alivyomuua yule. Huyo ni adui aliyemuua. Lakini wakati wote mzee uko kwa nyumba, ukiwa kwa hii mikono, sure you are in a safe hand, because hakuna adui anaweza ingia. Hata kama tunakuwa wadhaifu, kama kuna watu wenye kasoro mingi ni sisi. Hata maandiko inasema sisi ni dhaifu, eti mtuchukuliage kwa wepesi. Na ukichukua mama eti sasa unataka atosane akili na wewe upelekane, aya utachoka. Huyu ni mdhaifu sana. Mpaka maandiko anasema sisi ni viumbe dhaifu. Sasa Mungu akanipa huo ujumbe. Sasa nikamwambia Bwana, hiyo ndio nitapeleka. Usiku ikageuzwa, sasa ndio hiyo nikataka kuleta yenye Mungu alileta. Sasa nilikuwa nataka nikwambie wewe ni wa dhamani. Kuanzia Zaburi 120, 139.
139 from verse 1. Biblia inasema hivi: Ee Bwana, umenichunguza na kunijua. Wewe wajua kuketi kwangu na kuondoka kwangu. Umelifahamu wazo langu tokea mbali. Umepepeta kwenda kwangu na kulala kwangu.
Ruke mpaka 14.
Umeelewa na njia zangu zote. Mstari wa 14. Nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha. Matendo yako ni ya ajabu, na nafsi yangu yajua sana.
15.
Mifupa yangu haikusitirika kwako nilipoumbwa kwa siri, nilipoumbwa kwa ustadi pande za nchi za chini za nchi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You are fearfully and wonderfully made.
Amen.
Unaona vile tu uko. Hata kama ukitembea kuna mguu yako moja inainamana. Kuna vile jicho yako haiangaliagi vizuri. Kuna vile mkono wako haunyokangi vizuri. Yaani uko na kasoro. You are fearfully and wonderfully made. Daudi akasema, Bwana wewe tu ndio unayenijua. Mungu ana uwezo wa kupeleleza moyo wa mwanadamu. Na vile ulivyo, hata kama uko namna gani, hata kama wewe ni mama, hata kama wewe ni mzee na uko na udhaifu fulani, huyu Mungu anakujua vile ulivyo, na huyu Mungu anakupenda vile ulivyo. Vile ulivyo Bwana anakupenda. Maandiko yanasema hapo chini, tukimalizia Psalms, eti Bwana peleleza moyo wangu nisije nikapita njia zitakazoniletea majuto. Bwana tu akupeleleze, Bwana tu akuinue, Bwana tu akubariki. Wewe ni mtu wa ajabu. Tukiendelea na somo letu la siku ya leo, ujue wewe ni wa ajabu. You are fearfully and wonderfully made. Ukimtumikia Bwana usiangalie mwingine. Ukiimbia Bwana, unajua wakati watu wanaimba na kudansi, kila mtu anakuwa na staili yake. Na mimi siwezi imba kama vile my brother anaimba, Brother Peter. Siwezi imba kama my sister vile anaimba, Mama John. Lakini mimi ninamwimbia Bwana kulingana na uwezo wangu. So style yenye naweza kuwa na dance nayo yawezekana isikupendeze, lakini I am a fearfully and wonderfully made. Sasa mimi na wewe, ukijua hivyo, hakuna siku utakuja kurudishwa na mambo. Yawezekana hali ni ngumu kweli, sikatai, lakini remember you are fearfully and wonderfully made. Na vile ulivyo, heshimisha huyu Bwana. Utakuja kutoa hesabu mbele zake Bwana. Utakuja kuulizwa, wakati nilikupa fursa ulitumikia na njia gani? Ni kitu gani kilikukwaza ukasema sitamfanyia Mungu huyu kazi? Sikuweza, sikuwa na pesa kama fulani. Huo uwezo mdogo uko nao, tumikie Bwana. Fanyia Mungu kazi na uwezo huo. Nilikwambia usiwahi jidharau katika maisha yako, eti kwa sababu uko kiwango ya chini. Unaanzia chini unakuja katikati ukienda juu. Kunaye Mungu juu mbinguni. Lakini Ukijidharau, ujidunishe, hautaweza kufanya mapenzi ya Mungu. Sasa leo Bwana akanipa ujumbe ya kwamba kutunza madhabahu. Nikamuuliza Mungu, hili neno ninaomba unisaidie katika jina la Yesu, maana Bwana ulinipa ujumbe nyingi, na Mungu ndani ya moyo wangu bado nasikia yani kuna mfuriko wa ajabu, lakini huyu Mungu atatupa ufahamu. Yaani ujumbe wangu ni kutunza nini? Madhabahu yaliyo ndani yako. Tuone neno la Bwana katika Genesis chapter 15. Hapo sasa ndio tutakaposoma Mwanzo 15, tuanzie hapo moja tukiendelea.
Mwanzo 15 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: Baada ya mambo hayo, neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi likinena, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abrahamu akasema, Ee Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto? Na atakaye imiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Abrahamu.
Tufikishe hapo, tuende step by step. Asante ndugu yangu. Huyu ni baba yetu Ibrahimu. Miaka imeenda, miaka imemsonga, hakuna tumaini katika maisha yake. Hajabarikiwa na mtoto kutoka tumbo ya mkewe Sara. Sasa mwenye ako katika nyumba ni yule wa mjakazi. Maisha imeenda, siku zimesonga. Sasa katika ndoto Mungu akanena. Unajua kuna hali zinaweza kukusukuma mpaka Mungu akiongea na wewe unamuuliza, God, uko serious? Bado ni wewe tu. Na unaona vile nimefinyika, na unaona hali yangu, unaona huu ugonjwa kiwango ambao umenisukuma, unaona huu mtoto, hata kama unasema atakuwa mtoto wa kutumainiwa katika nchi, hata kama ulinena akiwa mdogo, sasa maisha yake yalibadilika. Huyu mtoto amesukumwa katika shida, ako karibu kuisha, lakini Bwana Mungu wa mbinguni akinena jambo, yeye anakuja kutimiza. Bwana asifiwe. Uzuri tu ni wewe uwe na jukumu ya kulinda madhabahu. Mungu akanena na Abrahamu katika ndoto, akamwambia mimi ni Mungu. Sasa Ibrahimu akajichukua, huyu Mungu amekuwa akinena nami, lakini hakuna jambo linafanyika. Nimekuwa nikiumia na huyu Mungu bado ananitazama. Sikupenda kwangu mimi niende kwa Hagai akazae na mimi. Tamanio langu mimi Abrahamu nilikuwa nataka nizae na Sara, lakini hali zilinisukuma kuona miaka imeenda na nitakufa ni kama niko bure na sitaacha mrithi wa mali yangu. Alikuwa mwanadamu kama wewe na kama mimi. Alikuwa bado anawaza, akiwazua vile wewe unawaza, ukiwazua hata saa hii. Ukiuliza Mungu, hii biashara inaenda namna gani? Hawa watoto wanaenda namna gani? Huyu mume wangu anaenda namna gani? Huyu mke wangu Bwana atatokea wapi? Bwana asifiwe. Lakini Mungu akasema ni mimi yule, ni mimi nitakaye kubariki. Sasa it is good Mungu akinena na wewe, hata Mungu akitumana kutoka mbali, Mungu anapenda mtu unawasiliana na yeye. Mungu anapendaga sana mazungumzo, to negotiate with God. Unajua mimi naonaga sometimes sina hekima sana, lakini Mungu ndiye mwenye hekima na maarifa. Hata mimi niko na kasoro nyingi sana, na ni vile unaniona na wewe unioni nikikuona, hata uko na zako. Tuko hivyo. Kama ningelikuwa ama nipewe ka chance tu wakati Eve na Adam walipatwa na nyoka pale katika shamba, wakakula lile tunda. Mungu sasa akakuja direct kuongea na Abrahamu. Sasa kama Abraham Angekuwa na ufahamu kidogo angenegotiate na Mungu. Amwambie, unajua Mungu, wewe ni baba. Hata kama uliniambia hivi na kumetokea haya makosa, tusamehe, hatutarudia tena. Tupe nguvu na tupe uweza. Sasa hata labda hii uchungu ya kuzaa hatungekuwaga nayo. Unajua sasa ilikuja. Na sasa hawa wanaume ndio sisi tukule na tushibe na tunone na tukae vizuri. Ni lazima wasweat sana. Ndipo sasa mnajipata kwa roho, mnatoka hii mnaingia hii, mama naye ndio huyu, kila saa kusukumana kwa sababu kuna mtu alikataa kunegotiate with God. But wengine wakikuja hapa nyuma, mimi naona wanaume wengine walinegotiate na Mungu. Kama Musa, Mungu alimwambia ondoka kwa wana wa Israeli, wote niwamalize, wewe nikuweke kando. Akamwambia Mungu ni sawa, lakini ukifanya hivi hao watu wote watasema huna uwezo. Si alinegotiate na Mungu. Sasa Bwana Mungu akitoa hukumu kwako na unakubali. Mungu alisema atanimaliza sawa, wacha mimi nikae hapa nimalizwe. Mimi ninaanza kumwambia Mungu, kumbuka kwa jambo moja, wewe haukuumbwa, uliniumba. Bwana, wewe unakaanga mbinguni, mimi ni hii dunia. Hivyo kuna 1 2 3. Unamuelezea huyu Mungu, naye ni wa rehema, anasema ni wa huruma. Bwana anakurejesha katika njia zake. Sasa Ibrahim ikafikia wakati ni huu, akasema na mimi chance ni hii, niitumie vizuri. Sasa wewe Mungu ni kweli umeniambia utanibariki, lakini bado hujanipatia mtoto. Sara naye miaka imemsonga, amegonga 90. Sasa na mimi nimezeeka. Bado unasema wewe ni Mungu. Sasa akawa na wakati wa kuongea na huyu Mungu. Ndio nakwambia kuhusu kulinda madhabahu. Tutaendelea kuteremka ndio ujue ninamaanisha nini. Akaongea na Bwana. Mungu akanena na yeye, tuanzie hapo juu tukiendelea ndio tuweze kusikiza vile Mungu alinena na Abrahamu.
Tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kurithi,
Huyu atafanya nini?
hata kurithi.
Bwana bado yuko, anaangalia hali zako. Huyu Mungu anaona hii hali, huyu mtoto hatakuwa kile watu wanasema, atakuwa vile Mungu anasema.
Amen.
Na maisha yako na promise zenye Mungu amesema utapata, na maisha yale utaishi, hautaishi kama neighbor, hautaishi na kama vile dunia inasema, wewe utaishi kama vile Bwana anataka. Haitapanguka, mpango wa Bwana naye haipangukangi. Bwana asifiwe. Hebu endelea ndugu yangu.
Huyu hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Akamleta nje, akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota, kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki.
Haleluya.
Amen.
Kuamini ujumbe wa Bwana, kuamini tu. Mungu akatazama moyo wa mtumishi wake Ibrahimu, akaona ameamini, hilo jambo likafanya tu akahesabiwa haki.
Amen.
Ati atarĩirwo ũtuĩke ũthingu nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia.
Amen.
Siku ya leo ukiamini hili neno ninalolinena siku ya leo kupitia jina la Yesu Kristo litakuwa haki kwako, utahesabiwa kuwa haki na litatendeka katika jina la Yesu.
Amen.
Bwana akamwambia, huyo unayesema ako kwako, huyo uliyezaa nje ya ndoa, huyo si yeye atakaye kurithi wewe. Mimi Mungu nitampa mkeo Sara mtoto, na huyu mtoto ndiye atakaye kurithi. Maandiko anasema Abrahamu kuamini tu neno la Bwana, Mungu alimhesabia kuwa haki. Hebu jipime ndani ya moyo na remember you are fearfully and wonderfully made. Na inafaa to negotiate with God. Mtumishi wa Bwana mmoja akagonjeka, jina lake Hezekia. Mungu akamtuma Isaia, na Isaia alikuwa nabii. Akamwambia, nenda kwa Hezekia umwambie sasa Egae, agawe mali yake. Sasa huyo mzee anafanya nini? Anaenda, na kuenda ni kuenda, si kurudi juu, na ni lazima aende. Na ni Mungu Mwenyezi amesema huyu lazima aende, na mwenye kutumwa ni nabii mkuu wa Bwana. Na Mungu alikuwa anatumia Samueli kwa njia nyingi sana. So akikuja kwako lazima ungeamini. Lakini alipompata Hezekia, akapata Hezekia yuko ready kuenda. Hata kama Mungu umesema nikuje, si leo. Akaangalia ukuta, akaanza kumkumbusha Bwana mema tu. Remember my God. Fulani alikuwa mgonjwa, nikaenda kwake. Kumbuka Mungu, kumbuka tu. Kumbuka nililinda madhabahu. Kumbuka kulikuwa na shida nyingi, lakini sikuacha wokovu. Kumbuka tu niliteswa, lakini Bwana bado nilishikilia. Nikulinda madhabahu. Akanegotiate na Mungu mpaka Mungu akamwambia Isaia. Si Isaia amepeana. Unajua nabii akikuja kwako sana sana wakaaji chini, hata wakurani. Anakuja analeta ujumbe, kisha anafanya nini? Alipoondoka mtumishi wa Bwana Isaia, akamwacha, amemwambia Isaia, wewe Hezekia, wewe utakufa. Naye Hezekia akaangalia ukuta, akaanza kumkumbusha Bwana, akaanza kumkumbusha. Isaia ametoka, amekuja, amefika town, amekaa anaendelea tu akienda daraja. Sasa Mungu akamwambia, hebu rudi tu. Ona huo wao katashoka huo, hebu rudi. Rudi tu kwa Isaia, kwa Hezekia. Umwambie mimi Mungu nimeghairi. Nimemuongezea miaka ingine 10 na ngapi? Na 5, kwa sababu aliweza kunegotiate with God. Akatunza madhabahu. Ibrahimu akatunza madhabahu ya Mungu. Sasa sijui kama wewe na mimi tumepiga piga tai, tumechoka. Tumeachilia madhabahu. Tumeachilia, nao tai wamelea juu, wamekuja kunyakua na kuharibu ile dhabihu tuliyomtolea Bwana. Sasa ni wakati wetu wa kutunza. Maana tukitunza na tuamini neno la Bwana, maandiko yanasema Mungu wa mbinguni alimhesabia kuwa haki kulisikiza neno lake na kutenda mausia yake. Bwana Yesu asifiwe. Eti akatunza madhabahu, akatunza ile dhabihu juu ya madhabahu kutoka asubuhi akilinda tai. Ndiposa siku ya leo tunasema kwena muhĩrĩga wa Sara na wa Ibrahimu ulilipiwa gharama. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa siku ya leo eti mimi ni wa tribe ya Sara na mume wangu ni tribe ya Ibrahim. Baba yetu Ibrahim alitunza madhabahu ya Bwana. Alipiga tai kuanzia asubuhi. Huyu mtu wa Mungu hakulala. Ndio wewe uwe vile ulivyo, kuna gharama. Ndiposa tuokoke siku ya leo, Bwana Yesu alienda gharama msalabani. Alilinda madhabahu, akatunza dhabihu. Sasa mimi na wewe sijui kama tumechoka. Hebu jipime ndani ya moyo na uangalie jirani yako bado, mwambie wewe bado ni wa kutisha na ni wa ajabu. Najua kuna vile mtu unaweza ambiwa maneno mpaka ujidharau wewe mwenyewe useme Ngai uko ndivyo kakata andũ arĩa angĩ. Hivyo sijui hata kutembea kama wengine. Hivyo mimi, yaani kuna vile unaweza dunishwa. Lakini ukisoma hili neno la Bwana, you are fearfully and wonderfully made. So what? Because I'm a fearfully and wonderfully made, nitafanya kazi nifurahishe huyu Mungu aliyeniumba na njia ya ajabu hivi. Huyu Mungu atakayenipa uzima wa milele. Nitatunza madhabahu na nitunze dhabihu. Mtumishi wa Bwana kazi yake ilikuwa kulinda na kupiga tai. Tai, na si moja. Hawa ndege wanakuwaga wengi. Unajua huko kwetu nyumbani kulikuwaga na wakati mwingine nyama zinachinjwa, wazee wanakula, sijui kuna party, sijui kuna, unaona vile wako wengi. Sasa sisi wamama kama tunapikia chapo nje na nini, kama kuna sherehe mahali, kazi yetu ni kusema we takuneka icio nĩ ũndũ wa igogo, ondoa hizo vitu, ondoa hapo, we hizi nyama ziliachwa hapa. Yaani hao wanakuwaga ndege wasumbufu. Lakini Ibrahim alikaa macho kuwatazama, alikaa macho kuwafukuza.
Yako na wewe bado unamwachilia kuangamiza. Dhabihu yako inakosa kukamilika mbele za Bwana. Huyu Mungu nakusaidia sana. Hebu tuendelee ndio tumalize.
12. Na mizoga na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abrahamu. Hofu ya giza kuu ikamwangukia. Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake. Watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Hata na taifa lile wataka wawatumikia nitawahukumu. Baadaye watatoka na mahali mengi na mali mengi, lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani. Utazikwa katika uzee mwema.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amen.
Huyu Mungu sasa akamwambia, ni kweli nitakupa taifa na utakuwa baba wa wengi, lakini wana wako watateswa, watatumikishwa miaka mingapi? Watateswa, lakini nitakuja kuwatoa. Lakini mimi Mungu ni pamoja na wewe. Sasa Mungu alipoendelea kunena na Abrahamu, alimwambia, na mwisho wako utakuwa wa amani. Utakuja kukufa wewe, utalala na amani, utazeeka na amani. Ukilinda madhabahu ya Bwana, hata kama kutakuwa na uzito, wewe utaishi na amani. Usaiona boma, mzee alikuwa na mali, mama alikuwa sawa, akafa na baba akafa, watoto wanaachwa, mali inaisha. Hata huwezi sema hii nyumba ilikuwa na tumaini. Wenye kulinda madhabahu, ukitunza madhabahu kwa saa hizi uko uhai, haitakuwa hivyo kwako. Hata wewe ukilala utalala na amani, na mimi nikilala nitalala na amani, na mali yenye nitaacha itakuwa faida kwa watoto, kwa mtu anayetunza madhabahu ya Bwana. Unajua kwa nini tuko siku ya leo? Abrahamu alitunza madhabahu, dhabihu yake ikakubalika, maana ndege ama tai walipokuja juu ya dhabihu lile hakuwakubalia waharibu. Sasa wewe ukikubalia adui aharibu, baada ya kuondoka kwako kutakuwa kunasemekana na yule mama alikuwa na mali nyingi, na mbona nyumba yake saa hii iko hivi? Lakini kwa mtu ambaye amepanda madhabahu ya Bwana, hata akiondoka itakuwa haya matonga o ta maithe, hawa wanatajirika kama mababa. Yaani hawa watoto nao wanakaa na amani kama mama yao, kwa sababu mama alikubali kutoa dhabihu, alikubali kupiga ndege ama tai kuwaondoa katika maisha. Ukiona vile tunalea watoto sisi wa mama na wazee, tukilea watoto kuna kitu unaonaga ndani ya mtoto, na Mungu anasaidiaga mama sana. Anajua huyu mtoto na akiendelea atakuwa kama fulani, na hii behavior mwenye ametajwa anakuwaga nayo. Na sasa mimi siwezi enda kumface kumwambia you look so and so. Ni mbele ya madhabahu ya Bwana. Mungu wa mbinguni, nimevunja hilo katika jina la Yesu. Nimetenganisha mtoto wangu na haya madhabahu. Huyu mtoto wangu ningependa umbadilishe akae hivi, akupendeze Bwana. Ni tai unafukuza katika jina la Yesu. Sasa uzee ukikuja, hata kama utakufa, wewe utaenda na amani. Hiyo ndio jambo la maana sana. Eti Abrahamu, nitakapokubariki, yaani uongezeke. Hata leo Mama Muthoni anaitwa Muhĩrĩga wa Sara, Baba Muthoni anaitwa Aende na aende na amani, na alienda na amani. Sasa sisi ni urithi wake, maana yeye alikubali kulinda madhabahu. Mimi ninatamani katika jina la Yesu, kila mmoja hapa, sisi wazazi, ikifikia wakati wetu sisi kuondoka, hao watoto wetu wapate amani, hao watoto wetu wabaki na mali, hao watoto wetu wampende Mungu zaidi ya vile tunavyompenda, hao watoto wetu wamtumikie Mungu. Yaani isikuwe ni vile unaweza kufa kama kifo ni usingizi, mtu analalaga. Ukiamka upate mtoto mbili yako unasema lakini kuwe pio pio pio, utakuwa na Mungu sio riki. Wacha nikufe kabisa. Nisiwahi kuona huyo mtoto alimisbehave. Saa hii uko uhai, tunza madhabahu. Piga tai. Waondoe. Kama ni ulimi wa matusi kwako, Mungu wa mbinguni, nimetusiana sana. Hata kuongea kwangu hakukupendezi. Ulimi wangu Bwana haukupendezi. Ondoa hiyo matusi. Huyu mtoto abaki na amani. Na wewe utakapolala ulale na amani. Yaani ufike mbinguni na amani. Yaani ukae na Mungu na amani. Yaani uishi milele na amani. Maana ulitunza madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Eti Ibrahimu kusikia sauti ya Mungu, Bwana akamhesabia kuwa haki. You are fearfully and wonderfully made. The way you are, imagine vile tu uko, you are fearfully and wonderfully made. Usijali, huko juu mbinguni kunaye Mungu. Ukitunza madhabahu, ukipiga tai wanaokuja kuangamiza, ukipiga tai wa matusi, tai wa mateso, tai wa majaribu, tai wa chuki, ukimpiga na kumwondoa katika maisha yako, utaishi kwa amani. Kuna behavior unaweza ona uone huyu mtoto, huyu mume wangu, huyu bibi yangu, huyu mtoto wangu, kuna kitu ako nayo si ya ukweli. Nikiongea na yeye inakuwa shida, lakini kwa madhabahu itatulia. Unakuja kwa madhabahu na unakaa ukienda kuangalia na kumwambia Bwana, sasa alikuwa anatusiana sana, sasa asante, maana matusi kwa siku imeenda ikipungua, kesho yake inaenda ikipungua, mwisho anakaa empty. Mungu anamjaza neno lake. Na maanisha kilicho kibaki naondolewa, Mungu anapanda kilicho cha amani. Huyu mtu wa Bwana anakaa na amani. Eti ni kutunza madhabahu. Madhabahu haitunzwi na baba peke yake. Unajua Sara alipoambiwa, Sara, malaika wa Mungu akanena na Abrahamu, akamwambia sasa mkeo atachukua mimba na atazaa mtoto. Au Sara alicheka. Najua alicheka kwa nini? Miaka imeenda na huyu Mungu ameishi kuongea. Si hata unachekaga na mara saa zingine kusema we ona last year kaindoa rato manite na ndanoka. Last year Mungu alitumana anakuja kunitazama na kunibadilisha hali na hakukuja. Tukiruka mwaka 2022 January, katika mkesha 31st ndio tuingia January, Mungu alinena kunihusu na mpaka leo hajakuja. We Ngai nĩaragia na ndoke hivyo, acha tu hiyo maneno ikae hivyo. Sara sasa alikuwa kwa hiyo nchi ama alikuwa kwa that situation, na ilikuwa ngumu sana. Hiyo season ilikuwa ngumu, ilikuwa ngumu ya kungoja Bwana na akuje, lakini wakati ulifika Mungu akakuja. Hata wewe wakati utafika, Mungu atakutendea. Ile kitu ya maana Bwana alikuwa ananena na mimi, eti ni kutunza madhabahu. Hawa tai wanalea juu ya dhabihu ambayo umelitayarisha, Bwana asikubali. Wewe ufanye kazi yako, utunze, upige tai ili Bwana akukumbuke. Bwana akaendelea kunena na Abrahamu, akamwambia ya kwamba wewe ndiye nitakaye kubariki. Hebu toka nje. Ibrahimu akatoka nje, akaambiwa angalie juu. Nyota zilikuwa mingi, stars, many stars. Akaambiwa hesabu.
Akashindwa kuhesabu. Akamwambia Bwana, akamwambia hivyo ndivyo ilivyo kwako. Utakuwa na watu wengi hautaweza kuhesabu. Saa hii tuseme Mungu ampe mtumishi wake Abraham chance ya kurudi uhai tena. Akuje afike tu aradi Kisii. Hajaona kwingine. Wingi wa watu ambao wako hapa, Mungu amwambie ulipokufa ile mbegu uliacha ndio hii. Maagano yangu na wewe ndio haya. Ataamini kweli macho yake? Unaona, wakati unamngoja Bwana, wakati atafika katika maisha yako kukutendea, hautaamini macho yako, hautaamini, hautakumbuka mateso uliyoteseka, hautakumbuka usiku mzito, mchana mzito wa kushinda ukipiga tai kulinda madhabahu. Sasa kama angeachilia agano lake na Mungu lingemuondokea. Na ati Bwana alikuja wakati wa jioni, mtu wake amechoka, usiku ukiingia tai hawaonangi, wanaenda madhabahu sasa yanaachwa hivyo. Sasa katika huo usiku na kuchoka kule, akiwa amelala, Mungu akampa usingizi mzito na giza kubwa sana, yeye akachukua dhabihu ikapokelewa, tukawa vile tulivyo siku ya leo. Katika kuchoka kwako, ukisaa tunza madhabahu, Bwana atakuja. Usichoke kumngoja Bwana, usichoke kumngojea huyu Mungu. Atakuja kwa wakati wake, atakutendea kwa wakati wake, atakuheshimisha huyu Bwana. Inawezekana ni mtoto. Kama kuna kitu kinaumanga mtu, especially sisi wa mama, ni hawa watoto. Mtu anaanzaga kuangalia mtoto akiwa hata kama unapata mtoto ni mkubwa, umpate katika hali mbaya, mama anaumiaga sana ndani ya moyo. Unaanza kufikiria from day one, mtoto alipolala tumbo yangu akalala miezi 9, Mungu, huyu mtoto haukukubali akufe. Alipokuja mikononi mwangu nilikuwa na uwezo mwingi juu ni kadogo, ukafinya tu akufe. Sikufanya hivyo, nilikatunza Bwana. Na sasa mtoto amefika hapa, ndiye huyu kwa mtaro. Oh my God, ndiye huyu, na niwe Bwana ulinena kunihusu, ndiye huyu mtoto. Yaani unaona sasa hii hali imekukalia ngumu, ndiye hii hali, hata hakuna tumaini kwa huyu mtoto, lakini Mungu bado ana mpango. Ilikuwa hali kama hiyo kwa mtumishi wake Sara. Alikuwa anaona mimi siwezi itwa mama na mtoto wa tumbo yangu. Waga kaheka uka Hagai. Kijana Hagai sasa ndiye anaweza sema mama, akiita mama yake niitike, si mimi. Lakini Mungu alikuwa anasema ni wewe Sara, ni wewe. Hata leo Bwana anasema ni wewe. Mungu anasema ni wewe utabadilishwa maisha, ni wewe hali zako zitabadilika, ni wewe watoto wako hawatakulilisha tena, haongei watoto wa neighbor, ni wewe. Bora tu unatunza madhabahu, bora tu unapiga tai, bado kuna tumaini. Unashindwa mtoto akianza shule alikuwa mzuri, alikuwa na perform, ameendelea, maisha yake imeenda kusoroteka, mtoto anarudi chini, mtoto hajielewi. Alikuwa anakuweka furaha mtoto. Mwana maandiko anasema mtoto mwenye hekima humpendeza baba yake. Ingawa tumia tuonaga Mungu akiwa mpumbavu, wewe na nyoko, wewe na mama yako kitu mnaletanaga na kuaga aje wewe kitu mwenye hekima, huyu mwenye hekima, wewe Mungu utago wewe ni msu, yani ni hivyo. Sasa nani atabadilisha huyu mtoto? Ninakwambia kuna time ya kunegotiate with God. Hey, niye kikiaga hapana. Akienda kuharibika hivi naendeaga Mungu. Niyo nokorwo ugaga ũguo Ngai. Hata kama unasemanga mtoto mwenye hekima ni wa baba, eti mjinga ni wa mama.
Wote walilala hii tupu. Sasa Mungu, mimi nimekuja. Huyu ameharibika sana. Na mimi ninataka awe na hekima, apendeke kama huyu. Negotiate with God. Oh, ati wikare hau uge, Ngai nĩaugire ndirimo, ũcio mũkĩgu, huyo mjinga ni wa mama. Eti wewe ukae hapo mama na mjinga. Hapana. Na baba akikaa pale anasema wewe na yeye ni hivi. Hey, furaha ya Bwana inaingia na mambo yanabadilika. Ukigusa madhabahu kunaye Mungu. Huwezi kuwa umezaa wajinga kwa nyumba. Hapana. Mtoto wako akionekana nje watu wanamuita mjinga. Akikuja unamuita wewe niko wanagona profesa mzee. Nikikuangalia mimi naona wewe ni profesa. Yaani destiny yako ni kubwa. Unajua wewe ni mhubiri. Unajua wewe ukifanya jambo lazima usucceed. Yaani unaanza kubadilisha yale maneno na mambo yanakuwa swali. Mtoto anabadilika, lakini akiitwa mjinga na useme na maũngĩona nĩ ithe wangu wakwa kwa mukuru wakwa wĩ mũkĩgu swali wĩ mũke. Hapana, si mjinga. Kuna Mungu anabadilisha hali. Kama Hezekia haja negotiate with God, si angekufa? Angeongezwa miaka 15, hatungekuwa tunasoma historia. Lakini mzee nampenda sana. Eti alisema aje? Alikuwa mgonjwa sana, ukweli alikuwa mgonjwa. Hata yeye alikuwa anajihisi ndani ya moyo, hii ugonjwa imenipeleka sana, lakini sitakubali, mimi sitakubali kwenda na huu ugonjwa. Kuna wakati wa kuongea na Mungu. Musa akaambiwa na Bwana, Bwana, katikati ya wana wa Israeli hawa wamekuwa watu vichwa ngumu, hawasikiangi. Mimi niwamalize wote na nifanye hesabu ingine. Na hiyo ndio inakuwa mpango ya Mungu. Unajua Mungu anakuanga hivyo. Mungu mpango yake anakaaga chocho. Na unajua Mungu anakaaga alert. Na Mungu ananene aseme mambo yalivyo sasa ni roho wa Bwana ananena akiwa ndani ya Mungu ya mtu. Mama elimu, takubariki, utakuwa mwimbaji, utatoa nyimbo, utafanya. Naona wakati ananena kumhusu, anaongea na Mama John. Mama John, wewe nitakubariki. Sasa hawa wawili mwenye atachanuka haraka awekelee dhabihu ndiye ananyakua. Sasa Mungu anadili na huyu. Sasa huyu mwingine anabaki akisema Ngai nĩaugire gakorwo kĩna. Hivyo ndivyo tunakuanga. Eti Mungu alisema nitakuwa kitu fulani. Hivyo ndivyo Mungu anafanya. Yaani Mungu anakaaga aje? Unajua day by day inafaa tunamjua Mungu. Mungu anakaa, nikikwambia ukae hapa wewe yaani ukatae. Mimi sitasogeza hii kiti ikuje mbele yako ikufunike usionekane, na hapo niweke mtu mwingine na ainuke. Mungu hajui kushindwa. Bwana asifiwe. Sasa Mungu anafanya kazi namna hiyo. Sasa Mungu ukisikia akikwambia amini neno langu litakutoa mbali, wewe ukose kuamini, your neighbor aamini, you are fearfully and wonderfully made partner aamini, yeye anasonga, unabaki mahali. Hivyo ndivyo inakuanga. Na Mungu asukumanagi sana kufanya kazi. Hapana. Mungu akanena na mtumishi wake Isaia, akamwambia nenda kwa Hezekia, umwambie atakufa, siku zake zimeisha. Hezekia akaangalia ukuta, huyo Mungu tu akasikia, akabadilisha hali. Sasa hali zako ni ngumu namna gani? Unaona Bwana hawezi badilisha. Huyu mtoto unaona kama amefika mwisho. Yaani unajua kuna kitu kinaumaga kama mtoto wako ndio unasikia anajulikana hii side, ukienda side nyingine ndiye anayejulikana, ukienda mpaka unasema ndio ndege na makoro mimi. Sasa nitakuwa napita wapi? Mtoto akiharibika, patia Mungu. Huyu ndiye aliyekupa. Mwambie Bwana, nilikuletea akiwa mdogo. Na sasa amekuwa mkubwa na kiboko hakiwezi fanya kazi. Lakini Bwana nimekuletea, mrejeshe kwa mkono wako. Huyu Mungu ni wa masikio. Na huyu Mungu anatuhurumiaga. Sasa atamrejesha huyu mtoto. Sijui jambo gani hilo limekuhuzunisha. Kiwango umefika, umesikia hutaweza kutunza madhabahu. Umeachilia dhabihu. Umeachilia tai juu. Usiachilie. Usivunjike moyo.
Kuelekeze katika jina la Yesu. Sasa Mungu aliponena nami, nilimwambia Bwana, niamini neno lako ulifanyie kuwa haki. Na wewe umeamini neno la Bwana limefanyika. Mungu amekuhesabia kuwa haki kwako kwa sababu ya kuamini. Mambo yako yatabadilika katika jina la Yesu. Mungu hatakubali kukuangamiza. Na hata kama njia zako si nzuri kwa Bwana, ukimrudia huyu Mungu bado anasema yeye ni wa huruma. Bwana atakurejesha. Bwana yuko akurejeshe. Mwambie Bwana, hata kama nimeenenda na sikutunza madhabahu, yawezekana nikilala nisilale kwa amani kwa sababu ya matendo yangu, lakini sasa neno lako limenijia. Mimi Mungu wangu, niupe tena, nisaidie tena, niumbie moyo safi, nibadilishe Bwana. Hali zimekuwa ngumu, nimekuwa nikiongea, moyo wangu unaumia, watu hawanielewi, bwana wangu hanielewi, mke wangu Bwana hanielewi, watoto hawanielewi Bwana, lakini Mungu nimekurudia, nimekuja tu kukuomba unipe hekima na maarifa. Bwana unisaidie. Bwana atakusaidia. Bwana atarejesha uzao wako, utakuwa mbarikiwa. Bwana atakufuta machozi. Bwana atakusaidia katika kila hali. Bwana atakuelekeza. Bwana atakupa hekima. Hata kama inaonekana umeisha, bado kuna tumaini, bado utaendelea kwa sababu ya Bwana. Eti kulinda madhabahu, kulinda madhabahu, kulinda madhabahu. Yaani hata kama misingi ya kweli sio mizuri, madhabahu yaliyowekelewa sio mizuri, sio mazuri, yanakuelekeza, yanakugandamiza. Saa zingine unadhoofika, lakini Bwana anasema ukiendelea kuniomba, ukiendelea kuningoja, ukiendelea kulinda tai, yaani kuwatoa, yaani kuwapiga, unawaondoa katika anga yako, unaondoa mambo mabaya. Sasa ninaondoa mambo mabaya, ninaondoa matusi, ninaondoa visirani, ninaondoa mikosi, ninaondoa laana, ninalinda katika jina la Yesu. Ninatangaza nguvu za Bwana, ninatangaza uhai wa watoto wangu. Mume wangu ataishi, mume wangu ataishi katika jina la Yesu. Magonjwa yataondoka, madeni yatalipika, huyu Bwana atanipa kibali katika nchi ya Kisii. Bwana akampa mtumishi wake Abrahamu kibali katika nchi ya Wakaldayo. Huyu Mungu akamsaidia kupanuka. Bwana akamsaidia kuwa baba wa taifa, mtu ambaye hangetumainiwa. Hata yeye mwenyewe aliambia Mungu, si unaona tu mimi, si unaniona tu, sasa unasema haya yote, lakini sina mtoto, mimi sina mtoto anayeitanishwa na mimi, mimi sina. Hata Bwana anaona hauna, kuna jambo linakusumbua, kuna upungufu fulani, hata hiyo ya kuwekelea madhabahu wewe hauna. Toa moyo wako, mwambie Bwana, mimi moyo wangu nimeuleta kwako, moyo wangu ni sadaka, moyo wangu Bwana ukauhurumie. Jehova atuhurumie. Naomba tusimame wapendwa, umwambie Bwana, nimejitambua, nimejielewa ya kuwa mimi ni mtu wa ajabu. Rabusha lililima, ukumbuke wazee, ukumbuke wa mama, ukumbuke watoto wetu walilala Bwana katika tumbo zetu, baba yetu, maisha yao yameenda chini, baba yetu, madhabahu yetu tai wamekuwa juu, hatuna mtu wa kutuheshimisha. Baba, tunakulilia, tunakulilia Jehova, magonjwa